Je, ni kweli kituo kinachofuata ni kwa Dylan baada ya haya yote kutokea kwa watoto wa Diamond Platnumz? Hii ndiyo mada inayoendelea kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Utakubaliana pia na mimi kwamba Diamond Platnumz amekuwa mgumu kidogo kushow love kwa upande wa pili wa mwanaye huyu kwa Dylan ambaye alimpata na Hamisa Mobetto. Lakini hiki alichokifanya sasa hivi, kwa mujibu pia wa mashabiki kupitia kwenye Instagram na mitandao mingine mingi, discussion imekuwa ni hii, na maombi ya mashabiki wengi pia imekuwa ni kilio chao kimekuwa ni hicho, wakimuomba Diamond Platnumz pia kuhakikisha haya anayoyafanya hayaishii tu kwa watoto wake hawa, yani Nillan, Tiffah Dangote pamoja na NJ ambaye ni Nasib JR. Watu wengi tunachokisubiri sasa hivi ni hiki kituo kinachofuata. Diamond Platnumz pia kuna namna amelitolea jibu hili, ikiwa watu wengi tunasubiri kuona nini ambacho kinafuata. Hii hapa inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba. Leo mezani mimi na wewe, hili ndio jambo letu tulilo nalo. Hamisa Mobetto amekaa kwa kutulia pia akisikilizia hii inaendaje endaje, namna ambavyo pia mzee baba amekuwa akijigawa kwa watoto wake, though pia ni jambo zuri na linavutia muno muno sana. Kwenye maisha haya ya kawaida, wanaume wengi ambao wamezaa watoto na wanawake tofauti tofauti, unajua ni kawaida pia. Naweza nikasema tumeona mara nyingi sana wanaume ambao unakuta ana watoto lakini kila mtoto anakuwa na mama yake. Though kwa watoto wa kike mara nyingi imekuwa ni inaleta image mbaya, yani kwa mtoto wa kike kuwa na watoto ambao kila mtoto anakuwa na baba yake ni tofauti na inavyokuwa kwa baba. Mfano Hamisa ana watoto wawili, hawa watoto kila mtoto ana baba yake, na maana akizaa na Kevin tena mtoto wa Kevin na yeye atakuwa na baba yake tena. Ndio maana pia kwa upande wa Hamisa Mobetto amekuwa mgumu sana, hasa linapokuja suala la yeye kukutana na mwanaume ambaye atamuomba amzalie mtoto. Hii kauli mimi naikumbusha tu, Hamisa ameizungumza pia kwamba kwenye maisha yake inamboa sana pale ambapo anakutana na mwanaume ambaye kipaumbele chake ama saundi zake, you know what, pia kuna boys ambao yeye akiwa anakutaka wewe mwanamke, pointi zake kubwa mbili ni hizo, anataka tuishi pamoja, tuzae watoto na vitu vingine vingi. Hizi huwaga ni swag, wenyewe wanaita hivyo bana. Wengine wanakuwaga hawana hata maana hiyo ya kuzaa, lakini lengo lao ni hilo tu, mkutane, muenjoy, lakini hana hata hizo dream na wewe ambazo yeye anakuwa anazizungumza. So Hamisa aliweka wazi pia akasema hapendi kabisa kukutana na mwanaume ambaye kipaumbele chake, vocal zake kwa maana ya sound, yeye ni kumzalia mtoto. Nimelisema hili kwa sababu ya maybe Hamisa kuwa tayari na watoto wawili ambao kila mtoto anatajwa kuwa na baba yake, na huyu mmoja tayari kuna changamoto, ukakasi ni mwingi, watu hawaamini kama anaweza pia akawa na usawa na baba yake Diamond Platnumz. Inaumiza sasa hivi kwa namna ambavyo Platnumz Diamond amekuwa anaendeleza upendo, and of course tunaona kwa hawa watoto wengine tayari ameshow love. Huyu Dylan anajisikia vipi? Na sidhani kama ni rahisi, licha ya watu wengi kwenye mitandao kumconvince na kumtag Diamond Platnumz kwamba kituo kinachofuata ni Dylan, lakini I think mimi kuna ugumu hapa, kuna tatizo lipo. Yani haitakuwa rahisi kwa Simba la Masimba Dangote kubalance upendo kwa Dylan. Hiki ndio kitu ambacho mimi tunakisubiri after that mission, cause kwa Nasib JR tumeona, kwa Tiffah tumeona, but kuna kituo kama kinarukwa hivi. Ingekuwa hii ni daladala and mimi na wewe tungekuwa tunasema pia kwamba kuna kituo ambacho kinarukwa, yani daladala kuna sehemu kama haisimami inapitiliza bana, au haifiki kabisa. Ndio hiki ambacho tunakiona kwa bana yetu, kwa ndugu yetu bana Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Mashabiki wanakuomba Diamond Platnumz, so hii acha niifanye kwa niaba yenu ninyi mashabiki, nikituma maombi yenu kwa bana Diamond Platnumz kwamba kaka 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 Diamond Platnumz, mashabiki zako wapo chini ya miguu yako, wanaomba kituo kinachofuata iwe ni Dylan. Huyu mtoto anadai anajisikia upweke sana. And of course pia sijui kama shida bado ni mambo ya DNA or what. And baya zaidi ni kwamba Dylan licha ya kwamba anaendelea kukua, lakini watu wanasema bado ufanano hata na Diamond Platnumz kiduchu at least hauji, licha ya Simba mwenyewe kuendelea kung'ang'ania kurudiwa kwa DNA ili aamini kama ni damu yake, lakini hata mfanano watu wanasema bado umekuwa ni mgumu. Nillan huyu kutokea South Africa ambaye ni mtoto wa Zari the Boss Lady wa kiume, wengi walisema mwanzo kwamba hafanani na Simba la Masimba D, lakini sasa hivi ni Diamond Platnumz bana, mtupu kabisa. So kwa Hamisa Mpaka tuseme. So sijui, lakini mashabiki wanaomba iwe hivyo. Diamond ajitahidi kushow love pia hata kwa Dylan. La kwako ni lipi Mtanzania kwenye hili? Ni kweli unatamani kuona kituo kinachofuatia na kuwa kwa Dylan, lakini unamshauri nini Simba la Masimba D? Mimi naitwa Samba, hii ni Hot Chamber.
Touch of Star.